Right kabisa, wapenzi watazamaji wa Rogers TV, hii ni Rogers TV na sasa upo makini sana unaangalia kwenye kingamzi chako hapo ni Rogers TV FM ama Rogers TV, unaweza ukaangalia pale ni mambo gani yaliweza kutake place katika nyanja zile zile za Ukonga Skiff, shule huria inayofarisha. Ni wachezaji wa Form 3 pamoja na wachezaji wa Advance wakiwa na kichapa kabumbu, wakisakata kabumbu pale katika nyanja za Ukonga Skiff. Umeweza kuangalia ushindi mzito ambao umeweza kutokea ni bao 2-2, ambapo ameweza kupiga bao 2 Advance na bao 2 Form 3, na tumeweza kuona kwamba katika matuta washindi wameweza kutokea ni Form 3. Hivyo basi tunaweza kuangalia kwamba hapa mbele yetu tupo na mchezaji mmoja ambaye tunaweza kumsikiliza ni namna gani ameweza kushiriki huo mchezo na ameweza kupata ushindi wake huo. Eh bana, mambo vipi?
Salama.
Eh bana, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Eh bana, Emmanuel. Ni vipi umeweza kuperform hiyo ngoma na umeweza kucheza vipi mpaka ukaona kwamba hapa naweza nikafanya hivi ili kusudi niweze kumzidi Advance?
Kiukweli kabla ya yote ningependa kumshukuru Rogers Karanga.
Ndio. Ndio.
Maana yule kijana ise kabla ya mechi alikuja na karanga zake pale akatusupplyia tukala.
Ndio. Ndio. Okay.
Then alituhamasisha kwa hizi karanga zinaweza zikatupa nguvu.
Okay.
But sisi binafsi hatukuamini.
Ya, mchango mzito wa Rogers Karanga tunazidi kuuona na huyo ni mdhamini wetu pia Rogers TV. Rogers Karanga, unaweza kupata hizo karanga. Sawa, umeona ni udhaifu gani hasa ambao ulikuwepo ndani ya timu yako, ndani ya kikosi chako kwamba hapa ningecheza hivi na kikosi changu hivi na hivi ningeweza kupata bao zaidi ya hizo mbili nilizopata au kuliko kwenda kwenye matuta?
In short leo labda changamoto niliyoiona pale labda ni kwa mbele, yule mchezaji wa mbele namba 10.
Ndio.
Kidogo alikuwa anazingua kwa vile aliumia, ila alipata injury sio mbaya.
Okay, ni mambo gani ambayo umeyaona kwa timu pinzani kwamba bana hapa wangekaza hivi hivi na hivi wangeweza kuzidi, ama ni kivipi, ama ndio hivyo ulikuwa ushajiandaa before kwamba hapa naenda kutufua na lazima nitafufua?
Yeah, hiyo mechi in short kabla haijaanza tulikuwa tunajua ushindi ni wa kwetu.
Eh bana, nashukuru sana na nakutarajia siku njema. Umesema kwamba ni kitu gani kimekuweza kutia nguvu mpaka ukashinda?
Rogers Karanga, maana yule jamaa alivyokuja alituhamasisha sana, umeona.
Okay. Ndio.
Kisha mimi binafsi hatukuamini, tuliona kama utani in short.
Yeah. Yeah.
Baada hapo tukala zile karanga, then kila mtu ambaye yani alikuwa anasema yuko hivi, alikuwa anamshukuru. Yani tupo uwanjani katikati ya mechi, lakini mtu anasema da, I say Rogers, tukitoka hapa tumshukuru.